Subiri, bado kidogo, bado kidogo, kitaeleweka. Sema kitaeleweka kwa jina la Bwana. Bwana Yesu yeye hakawii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye hawai wala hachelewi. Anayaona mambo. Unafikiri hapa yupo? Yupo. Anaona namna gani vita inavyokwenda. Lakini anasema ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza tuone. Na hawa vijana wangu ngoja nao wajifunze kazi hizi. Maana nao wakikaa bila kujifunza vita naye shida hii. Maana yeye ndiye anayefundisha mikono yetu vita. Na unapoingia kwenye vita ukapambana na jambo ambalo hata kwa macho ulioni, unaimarika, unakuwa imara, unasonga mbele, unamwamini Bwana. Na kama kwamba Bwana anaweza. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wale ndugu akasema, Yesu, unaona sasa umechelewa Bwana, kama ungekuwepo wewe ndugu yangu Lazaro asingekufa, umechelewa. Yeye akasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwake Yesu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Hayo nayoona yanakusumbua kwake yeye anaona yani ni mbona ni vitu vidogo tu ambavyo saa yote bila atavifutilia mbali havitakuwepo. Hata hivyo anaviachia kama nilivyosema, ili umjue yeye, maana uweza wa Bwana unatimilika katika udhaifu. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Uweza wa Bwana Yesu unaonekana wazi panapokuwepo na udhaifu. Mtu mmoja alimtumikia Mungu na kwa kweli Mungu alimtumia kwa viwango vya juu. Sasa akajikuta ana tatizo, akamwambia Bwana, si nitolee basi na mimi liondoe. Akasema niache kwanza. Wewe tumika tu, wewe amini tu, wewe sifu tu, wewe imba tu, wewe hubiri neno la Mungu pamoja na udhaifu huo huo. Katika udhaifu huo huo hakika utamuona Bwana, kwa sababu yeye yuko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika wokovu ni lazima kukaa tayari. Hapa ni vita, na kama utakosea uwahi kurekebisha, kuondoa visingizio vya adui. Ukiona kuna kosa la aina yoyote, wahi kurekebisha. Na makosa mengine wakati mwingine harekebishiki hivi hivi, yanahitaji ujitoe kwa kufunga, usile wala kunywa, uombe rehema mbele za nani? Za Mungu. Tena wakati mwingine bila kuambiwa na mtu, wewe mwenyewe si unajijua. Sasa hatuwezi kukujua wewe, mimi unijui, mimi sikujui wewe. Sawa penda? Sijui makosa yako, sijui nini, na kuona tu kama unavyoniona, sawa? Ila ninachojua ni kwamba mimi na wewe tumeokoka, tunakwenda wapi? Mbinguni. Panapokuwepo na shida kwenye nafsi yako, tengeneza haraka mambo yako, kwa sababu tuko kwenye vita. Sawa pendwa? Tuko kwenye nini? Kwenye vita. Taifa la Israeli waliishi maisha haya mbele za Bwana. Sasa kuna wakati fulani wakawa na shida wamefanya, wao wakafikiri kwamba Mungu yuko pamoja na wao, lakini kumbe Mungu alikuwa amewaacha. Wakafika kule wakapigwa kisawasawa, hata wakasema Bwana, mbona wametuuza kwa maadui zetu, wametupiga namna hii jamani, sisi tumefanyaje? Bwana akawaambia, nyinyi mnayokosa, mnayo dhambi, na kama hamtaondoa dhambi hiyo sitaweza kwenda pamoja na nyinyi. Akasema tunaye dhambi sana, nani katenda dhambi katikati yetu? Akasema hili niwaambie, nani katenda dhambi, waiteni wote, mwanze sasa kupiga kura mmoja baada ya mwingine. Kweli Bwana, wakapiga kura, wakakuta kijana mmoja anaitwa Akani, alikuwa amefanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo tukiwa na dhambi ya aina yoyote, tujue Mungu kwenda nasi itakuwa ni ngumu. Na ndio maana pale msalabani Yesu alipozichukua dhambi zangu na dhambi zako, Umeruhusu nuru ikutawale. Kwa hiyo Yesu alipozichukua dhambi zangu na zako, giza likatawala juu ya nchi, na Mungu Baba akamwacha, uweza wake wote ukaondoka, akaangalia pembeni. Lakini lilikuwa ni tukio la masaa matatu tu. Ashukuriwe Mungu, halikukaa muda mrefu, kwa sababu Yesu sio mwenye dhambi, amefanyika kuwa mdhambi kwa ajili ya mimi na wewe. Sasa dhambi zikae kwake kwa ajili ya nini? Ni kwa muda wa masaa matatu tu. Baada ya hapo Mungu akamrejeshea uweza wake, uungu wake, na akasema imekwisha. Wanadamu dhambi zao nimekwisha zichukua pale msalabani, sasa wanaweza kusamehewa, sasa deni lao limelipwa, sasa giza iliyotawala dunia limeondolewa, sasa nuru imeanza kuangaza. Yoyote anayekuja kwa Yesu atapokea nuru, atakuwa nuru kweli kweli. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo yalifanyika mambo mengi sana. Tukaangalia pia habari za mateso hayo, na wengine wameimba kwenye nyimbo zao mateso ya Bwana Yesu jinsi alivyotusaidia, alichubuliwa kwa ajili yetu. Kuna mambo mengi yaliyotokea kutokana na hayo mateso, na hayo ndio hasa nataka tumuombe Mungu, kwa sababu leo ni sikukuu ya Pasaka. Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna roho ya huzuni. Kuna watu inawezekana hapa wanateswa, sasa wamehuzunika. Sasa nakwambia mchana wa leo, yuko aliyezitwaa huzuni zako. Nataka mchana wa leo umwachie huzuni zako. Huna sababu ya kuendelea kuhuzunika, kwa sababu yupo ambaye tayari amekwisha huzunika kwa ajili ya mimi na wewe. Kwa hiyo kama kuna roho ya huzuni inayokuandama kwa sababu moja ama nyingine, mchana wa leo lazima iachie kwa mamlaka ya jina la nani? Yesu. Hata roho ya mauti ikatenda kazi mpaka Yesu akaingia kaburini. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye shetani amekusudia kumharibia ndoa, kumharibia watoto, kumharibia kazi zake, na hata kumuua, kumuondoa dunia hii akampeleka huku anakotaka kumpeleka. Nataka mchana wa leo tuyatambue hayo kwamba yuko aliyeshinda mauti, yuko mwenye funguo za kuzuia nisife wala wewe usife. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule pia kulikuwa kuna watu waliomdhihaki Yesu, wengine wakamtemea mate na kohoa, wanatupa mate usoni mwake, na wengine wakamvalisha joho fulani, akasema mfalme wa Wayahudi. Na wengine wakamwambia aliwaokoa wengine na sasa ajiokoe mwenyewe, wakadhihaki. Sasa inawezekana na wewe kuna watu wanaokudhihaki kwa namna moja ama nyingine. Roho ya dhihaka iliyotenda kazi wakati wa ukombozi wa mwanadamu inaendelea kukuandama. Mchana wa leo nataka tumwambie Bwana, tunakushukuru kwa kazi kubwa uliyoifanya, kwa kuondoa roho ya mauti, kwa kuondoa roho ya huzuni, kwa kuondoa roho ya dhihaka. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikataliwa, hata wale walio kwake walimkataa. Taifa la Israeli ndio waliotakiwa wawe wa kwanza kumkubali Yesu, lakini sio wote waliompokea. Na akasema jiwe waliolikataa waashi, mafundi, ujenzi, wakasema hili halifai. Sasa hili jiwe linakwenda kujenga kwenye msingi ulio imara. Kwa inawezekana unakataliwa, haukubaliki. Kila sehemu unapofika ni kana kwamba uso wako umepakwa kitu kibaya. Hata si vijana wanaotaka kuoa, anaweza akahangaika anatafuta mchumba, anapofika kama ana roho ya Aisee, ni ngumu kumpata huyo wa kuoa. Na roho ya kukataliwa haiangalii sura. Kuna mabinti wengine wamekaa vizuri kwa sura, sio? Na kuna vijana wengine kwa sura wako vizuri, lakini kama wamevalishwa roho ya kukataliwa na Ibilisi, aisee, kupata kuoa au kuolewa ni shughuli. Mpaka hiyo roho ya kukataliwa mpaka iondolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mchana wa leo jambo hili linaonekana wazi wazi, kama kuna kukataliwa kwa namna moja ama nyingine, wazazi wamekukataa, mme haji, umekataliwa, kila unakopita umekataliwa. Kazi aliyoifanya Bwana Yesu ni kuondoa roho ya kukataliwa, ili wote tukakubalike mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikupa roho ya kukubalika, unaweza ukaenda hata kwa ndugu kama huyu hapa, labda akawa na shilingi 10,000 tu, maskini, kumbe ndio ya kwake tu ya kutumia, ukamweleza shida yako mkaigawana. Yaani afikirii kesho itakuwaje, afikirii inakwendaje, maadamu amekukubali, utaona anahangaika, mpendwa, yaani mimi kwa kweli nayo tu shilingi 10,000, sasa naomba tugawane tu, uchukue 5,000 na mimi nichukue 5,000. Lakini ukiwa na roho ya kukataliwa ukampata mpendwa, anaficha kwa ndani, anakwambia hela sina. Anasema hela ana, kumbe anaye. Anakwambia kwani hapa nimesema uongo? Nimemwambia ya kumpa sina, ya kwangu ya kutumia nina hela ya kumpa yeye sina. Mpendwa, wewe uone bwana, tusingiliane kwenye mambo, kila mmoja anaongozwa na roho. Nimemwambia hela ya kumpa sina. Sasa ugonjwa unatoka wapi? Mimi ndio nayo unayoiona hii ni ya kwangu mwenyewe. Kumbe shida hapo ni kwamba haukupata kibali kwake. Esther akawaambia wale Wayahudi, ndugu zangu sikilizeni, hili mnaloniambia linahatarishia maisha yangu. Nitakwendaje kwa mfalme wakati hajanipa ratiba ya kwenda? Utaratibu wetu kwenda kwa mfalme ni huu na huu na huu, mnaniambia niingie, ninaingiaje? Akasema sikilizeni. Wakasema we kama hutakwenda, sisi Mungu atatafuta namna ya kutuokoa kwa namna nyingine, lakini tunakuhakikisha wewe kufa na utakufa. Aliposikia hivyo akaogopa, akasema basi nitakwenda, kama nikufa sawa na kama nikupona sawa, lakini kwa sharti moja, kwa sharti moja, tuingie wote kwanza kwenye maombi ya kufunga, tumuombe Bwana tupate kibali, ili nitakapokwenda kwa mfalme, mfalme asije akanichinja jamani. Wale jamaa wakamwambia sawa, kwa sababu sisi tumetishiwa kuuawa, sasa tutakuwa na wewe kwa ajili ya kufunga. Yule mama alipotokezea kwenye ule ua, bahati nzuri akamkuta mfalme amekaa pale, na kama asingemnyoshia fimbo basi alitakiwa auawe, lakini kwa sababu maombi alikushafanya kazi na Mungu alishampa kibali, mfalme alipomwona moyo ulikwenda mbio, moyo ulitaharuki, akatafuta fimbo iko wapi, haraka kabla ya maskara hajamkamata, akasema muache haje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu roho ya kukataliwa haikuwepo wakati ule. Hawa mjaona watu wanapopambana kumfikia rais wamueleze shida zao kwa bango tu kwenye mkutano, ukisimama nalo linalosema vibaya watawala wale, wanakurusha tu kwa juu mpaka rais aamue kusema muache aje yule na bango lake, muachie aje. Akishatoa oda, wote wanakaa pembeni, wanakuachia na bango lako, unakwenda mbele ya mheshimiwa rais, unaeleza shida yako. Kibali ni muhimu, hakiwezi kutenda kazi kama kuna roho ya kukataliwa, na roho ya kukataliwa imekwisha laaniwa kwa jina la Yesu, imekwisha ondolewa kwa watakatifu kwa jina la Yesu. Lakini Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko roho nyingi zilizofanya kazi. Kuna roho ya chuki, anakuchukia tu, anakuchukia tu, hujamfanyia ubaya wowote, anakuchukia tu. Jirani yako anakuchukia tu, chuki tu basi. Na yeye mwenyewe akikaa saa nyingine anajiuliza, lakini mbona anachukia? Kwani katendea nini? Hata yeye mwenyewe anajishangaa kwa nini anakuchukia. Akipita mitaani haelezi neno lolote lililo jema kwako, anaeleza makosa tu anayoyaona kwako, na mengine ni ya uongo uongo, Tu anatunga ili mradi watu kule nje wajue kwamba wewe hufai, wewe huna maana, anachukia. Sasa roho ya chuki lazima iondolewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho hizi hufanya kazi pamoja. Roho ya chuki na kukataliwa inafanya kazi pamoja. Ziko roho za usaliti, anakusaliti tu, unapanga vizuri mambo yaende, lakini wewe unafikiri mko pamoja, anaitikia hey, tunafanya hey. Kumbe kabisa hayupo hapo. Yule Yuda Iskarioti walipokuwa wanakaa kwenye vikao, kwa sababu alikuwa ameshakamata na roho ya usaliti, wakisema hey, hey, na anasema hey, hey, tuko pamoja mtumishi, wala usiwe na washi. Hii ha? Kumbe ana ajenda ya siri, anakusudia kukuangamiza, anakusudia kukumaliza. Kwa hiyo kuna roho za usaliti zinafanya kazi. Kuna wengine unawaona kama vile ni watu wema kwako, kumbe wameingiwa na roho ya usaliti, wanakusagia meno usiku na mchana, wanachimba mashimo ukadumbukie, na ukiharibiwa wao wanasherekea, wao wanafurahi, wao wanashangilia, wanasema hey, na yeye aone. Washinde kwa jina la nani? Hiyo roho haina kazi, imeshaondolewa kwa jina la nani? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa unaweza ukakuta mwingine ameokoka, lakini maskini bado anaandamwa na roho ya hofu, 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 hofu iliyomkamata mtumishi wa Mungu Petro. Petro kilichomsumbua hapo wakati wa kumkana Yesu, hofu, roho ya hofu ndio iliyomfuata. Mwanzoni hakuwa nayo, alikuwa jasiri. Wewe kuchukua upanga ukamkata mtu sikio unafikiri jambo dogo. Mwanzoni hakuwa na hofu, alikuwa sawa, ameimarika. Lakini pia Yesu alishamwambia kwamba aimarike, awasaidie na wengine. Lakini ghafla roho ya hofu ikamwingia. Sasa walipokuwa wamemkamata Bwana Yesu kwa ajili ya kumsulubisha, kwa kuwa mwanzo hakuwa na roho ya hofu, alikuwa yuko sawa. Alisema hivi, Bwana, hata kunipasa kufa kwa ajili yako wewe, niko tayari kufa. Yesu akasema, wewe hujui, shetani amekusudia wapepete nyinyi kama mtu apepetavyo nini? Ngano. Hujaingiwa na Roho Mtakatifu bado. Kitakuja kitu kingine usichokijua kitachukua nafasi. Ila baadaye mambo yatakwenda vizuri. Petro akafikiri utani. Kwa hiyo wamemkamata Bwana Yesu, wanampeleka kule kwa Pilato. Nimekwambia Pilato alikuwa ndio liwali, ndio hakimu. Lakini kabla ya kwa Pilato walianza kwa Herode, mtawala wa jimbo, wakasemezana. Na kabla ya hapo walianza kwa wakuu wa makuhani na wazee kanisani, ndipo walikoanzia kule. Wakampeleka Yesu mbele ya wakuu wa makuhani na makuhani wote na wazee wa kanisa pale, akapanga akamwambia, wewe unaiharibu dini yetu, kwani unayafanya haya, lelelelele, hebu wewe umesema hivi na tumekusikia waziwazi unasema utavunja lile hekalu kwa muda wa siku tatu, kwa unasema hivyo, lelelelele. Sasa tunakupeleka kwa hakimu ukahukumiwe kufa. Wakaenda mpaka kwa Pilato. Pilato akamwambia, mbona mnamleta kwangu? Kwani Herode si yupo kule mtawala wenu katika jimbo? Mpelekeni kwanza kwa Herode asikilize habari zake. Lakini kumbe wakati ule Herode na Pilato walikuwa waivi, walikuwa waelewani. Hakimu na mtawala wa jimbo hawaelewani. Siku ile sasa Yesu Kristo alipokuwa ameanza kuteswa, wakapatana. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye mmeachana, hamuelewani, hampatani, leo ndio siku ya mapatano, leo ndio siku ya kuondoa chuki, leo ndio siku ya kuondoa hali yote inayotutenga na wale ambao tunatakiwa kuwa pamoja nao. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo wakampeleka kwa Herode. Herode akaambiwa, tumeambiwa na Pilato liwali tumlete kwanza huko. Huyu mtu amekosa 1, 2, 3. Mashahidi ya uongo. Akamsikiliza. Baadaye akasema, okay, nimeona hapa kuna shida, hapa kuna shida. Peleka tena kwa Pilato.
Ambia hukumu. Pilato wakati ule kumbe walipokuwa wamempeleka kwa Herode, usiku ule alipolala, Mungu akamtokea mke wake katika ndoto, akamwambia yule mama kwamba wewe mama, mmeo huyu ni liwali, anakwenda kutenda jambo litakalowahatarishia nyinyi, wewe na familia yako. Huyu anayekwenda kumhukumu afe hana hatia hata moja, hana kosa hata moja. Atakapotenda hili, wewe na nyumba yako na mme wako huyu Pilato mmekwishilia mbali. Yule mama akaamka usingizi kwenye ndoto. Sasa sio ndoto zote ni za kimungu, umeelewa? Sawa? Ndoto zingine zinakuja kwa shetani, sawa? Lakini ziko ndoto za kimungu. Akaamka kwenye ndoto. Akamwambia mama, sikiliza. Hapo moyo unakwenda mbio. Nilikuwa nimelala hapa. Nimeambiwa huyu Yesu ambaye alichukuliwa akawa wamempeleka kule, usimhukumu kuuawa, hana hatia, hana kosa, uwe makini. Yaani huyu ni Mungu Mwenyezi kaniambia. Pilato akasema sawa, nimekusikia mke wangu. Sawa. Si nimeambiwa aende kwa Herode? Kabla haijapita muda mrefu akaona jeshi linamleta tena kwake, moyo ukamlipuka, wamemrudisha tena kwangu. Sasa mke wangu mnafanya. Lakini kwa mambo ya utawala huwezi kuongea na mkeo tena. Akakaa kwenye kiti cha hukumu. Akasema hivi, mmemleta kwangu huku, si nimeshasema huyu hana kosa. Sasa mimi nina kawaida ya kuwatolea mfungo huyu mmoja siku yenu ya Pasaka. Sasa hivi si Pasaka Nataka niwafungulie huyu Yesu. Tumtumie sheria ya kufungua wafungwa awe huru. Wakasema hapana, hapana, asulubiwe. Tunataka umuondoe, umlete Baraba tu. Baraba awe huru, Baraba awe huru, huyu asulubiwe. Nakwambia Pasaka kazi yake ni kuwafanya waliofungwa kwa makosa yao wawe huru, kwa sababu Bwana Yesu amekuja kuwafungua waliofungwa, amekuja kututoa gerezani. Ndio sababu ya Baraba kufunguliwa na Yesu kubaki gerezani. Kaona mbona hii ngoma tena bado mzito, wanamtaka Baraba. Sasa na mke wangu kashaniambia. Akasema sasa sikilizeni, na huyu Yesu ni mtendeje wa Nazareti? Wakasema asulubiwe. Kwani amefanya kosa gani? Wakasema amesema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Akamuuliza, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akasema wewe wasema kwamba mimi ni mfalme wa Wayahudi, tena mimi nilikuja kwa huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kweli, watu wafahamu kweli, watoke gizani. Pilato akasema, kweli kwani nini? Wewe umekuja kwa ufalme wa kweli, kweli ni nini? Akauliza, kwani kweli ni nini? Hakuelewa hapo. Lakini kweli ni neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema okay, nimekuja kwa ajili ya kweli ili walioko gizani waje kwenye kweli. Kwa hiyo wewe ni mfalme wa Wayahudi. Akasema wewe wasema. Akasema okay. Sasa nifanyeje juu ya Yesu huyu? Mimi sioni kosa. Wakasema asulubiwe. Sasa na yeye kwa kumwogopa Kaisari, rais wa nchi ya Warumi, akachukua kile kibao akasema, Kaisari asije akanifukuza kazi kama nimemhukumu mtu bila kosa. Akachukua kile kibao akaandika, huyu amesema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Wakasema akasema usiandike hivyo, useme yeye amesema, yeye Yesu amesema, unyosha kabisa. Akasema nililoliandika nimeshaandika hapa, sibadilishi. Nyosha mfalme, yaani wewe Pilato unyoshe vizuri, hiyo shtaka ile itakuletea shida. Akasema nimekwishaandika, mimi sibadilishi tena. Kwa hiyo si mnamtaka? Haya, mchukueni. Akasema lakini mimi sihusiki katika mambo haya. Mama maji kwanza ninao. Anaogopa yale maneno aliyoambiwa na mke wake. Akasema hivi, sina hatia juu ya dhambi ya mtu huyu. Kama kuna mabaya ambayo Mungu angenitenda kwa sababu ya kumsulubisha huyu, haya mabaya Mwenyezi Mungu anisamehe. Wakasema sawa kabisa kama walivyosema, dhambi yake, damu yake, damu yake na iwe juu ya sisi hapa na watoto wetu, sisi wenyewe tuko tayari, wewe jiondoe kwenye vita hiyo. Mungu atusaidie sana.
Ukombozi umekamilika. Sema Yesu yuko hai. Lakini hayo yote yalifanywa kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Unaweza ukaona kama vile ni kitu kinakwenda kinarudi, huyu anakosa, huyu anakosa, huyu kasingiziwa, huyu hajasingiziwa, huyu mwoga, huyu anadhihaki. Yote hayo, katika hayo yote ni ukombozi ambao Mungu alikusudia aulete kwetu sisi wanadamu katika Kristo Yesu. Pige Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo Petro akaingiwa na hofu. Kuna watu wana roho za hofu hapa. Akaambiwa hivi, kule sasa wameshamkamata, hali mbaya, wameshaanza kumpiga, kumdhihaki, kufanya dhaka za kila aina na viboko juu. Akasema, nikisema nilikuwa naye huyu, hawa lazima wataniunganisha na yeye, watanisulubisha tu. Wakamwambia, wewe nawe ni mmoja wao. Akasema, aka wewe hata sijui usemalo mimi. Akahama akaenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ni kwamba kila neno alilolisema Bwana Yesu litatimia. Yesu Kristo alichokisema kwamba kwa kupigwa kwako wewe umepona, wewe umepona. Akisema amekuja kukupa uzima uwe nao tele, wewe utapokea uzima. Petro alifikiri masiara, akaambiwa kwamba usiku wa leo jogoo anawika saa ngapi? Jogoo wa kwanza kwanza saa 9, si ndio? Si ndio? Kuna wale wachelewaji wanawika 9:30, lakini wengi saa 9, sio? Akamwambia kabla ya saa 9 usiku yule jogoo hajapiga kokoliko, wewe Petro, wewe utakuwa umeshanikana mara hizi mara tatu. Petro akafikiri masiara. Nakwambia ndugu yangu, chochote alichokisema Yesu ni kweli na ni amina. Amini tu nawe utauona utukufu wa Mungu. Simama kwa miguu yako, nimekushamaliza. Simama kwa miguu yako, funika macho yako, weka mikono yako juu. Tunakwenda kuziondoa roho za huzuni, nakwenda kuondoa roho za mauti, nakwenda kuondoa roho za mateso, kwenda kuondoa roho za kukataliwa, roho za chuki, roho za dhihaka, roho za usaliti, roho za hofu. Nakwenda kumwambia